Karibu sana mdau wa soka. Awali ya yote, kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu, fanya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Ila kama bado haujasubscribe, basi jua unapitwa na habari nyingi kupitia YouTube channel yetu. Na cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe kwenye maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Hakikisha umetani on notification ili usipitwe na habari yoyote kila tunapokuwekea kupitia YouTube channel yetu. Matumaini ya kutetea taji la ligi kuu ya NBC Tanzania Bara mwaka huu kwa Simba Sports Club yamekuwa ni madogo sana, na tayari wameshakata tamaa, kuanzia mashabiki wa klabu hiyo, wachezaji wa klabu hiyo, hata viongozi wa klabu hiyo ya Simba tayari wameshakata tamaa kutetea taji la ligi kuu ya NBC Tanzania Bara au kuwa na matumaini ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara mwaka huu wa 2022. Mpaka sasa Simba Sports Club wamecheza michezo 25 ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara na wakiwa na alama 51 na wakiwa wanashika nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, kukiwa na utofauti mkubwa na kinara wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara Young Africans akiwa amecheza michezo 26 akiwa na alama 64. Kwa hiyo mwaka huu Simba Sports Club wamekuwa na nafasi ndogo sana ya kutetea taji hilo la ligi kuu kutokana na kuwa na msimu mbovu wa michezo ya ligi kuu mwaka huu wa 2022. Na hili limedhihirika wazi kwamba tayari Simba Sports Club na viongozi wake wameshakata tamaa ya taji la ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kutokana na hii kauli ambayo ameizungumza Babra Gonzalez. Amezungumza yafuatayo: Kwenye ligi kuu kwa sasa tunacheza kukamilisha ratiba tu, lakini nafasi ya ubingwa kwa sasa sisi hatuna. Tunaelekeza nguvu yote kwenye kombe la FA kwa sababu nafasi ya kuchukua ubingwa kwa sasa sisi hatuna. Hata kama tukicheza namna gani mwaka huu ubingwa haupo upande wetu. Hatujakuwa na msimu mzuri mwaka huu, kwa hiyo nafasi pekee ambayo tumebaki nayo ni kutetea taji la FA ambalo lipo mbele yetu mpaka hivi sasa. Na ukija ukiangalia kwa sasa zimebakia siku kadhaa tu kuelekea nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup, ambapo wanaenda kukutana Young Africans na Simba Sports kwenye nusu fainali hiyo ili ijulikane nani ataenda kucheza fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup. Na hilo ndilo kombe pekee ambalo limebaki kwa Simba Sports Club ambalo wanalitetea msimu huu. Kwa hiyo maneno hayo ambayo ameyazungumza Babra Gonzalez, ni wazi kwamba Simba Sports Club kwa msimu huu hawana matumaini kabisa ya ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Nini maoni yako juu ya hicho ambacho amekizungumza Babra Gonzalez ambaye ni C.E.O wa Simba Sports Club? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali, na unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Mwamba5, na kwenye website yetu ni mwamba5.com.